Yes, Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tulikuwa tunabishana na baadhi ya washikaji zangu kuhusiana na imani ambazo huwa zinatokea kwa baadhi ya wadudu wakionekana kwenye mazingira yetu. Nikasema kwamba hebu ngoja ni mcheki mshikaji ambaye amekuwa akifanya mishe zake na kuwaangamiza wadudu, labda atakuwa na cha kutuambia kuhusiana na hicho kitu. So endelea kukaa hapo, hivi punde nitakuletea majibu kutoka kwa jamaa yetu ambaye amekuwa akifanya kazi ya kuteketeza wadudu kwa miaka mingi sana. Kaa hapo.
Halo.
Aisee, habari?
Salama, kwema.
Kwema kwema. Aisee, tulikuwa tunakutafuta hapa.
Ndiyo.
Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform.
Wapi?
Mr. Ndeme wa Thejinnaz Platform wa matangazo.
Ah, yes kiongozi, lete habari.
Aisee, tunamshukuru Mungu tumekupata. Tulikuwa tuna maswali mawili matatu chapchapu uweze kutusaidia na yako kuna engo ambayo ya vitu ambavyo unafanya.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Aha, naam, karibu bosi wangu.
Asante sana. Bana, kumekuwa kuna dhana ya baadhi ya jamii kuna wadudu wakiwaona kuna mazingira ambayo yanakuwa yanawazunguka huwa wanaamini kwamba kuna kitu labda kinatokea.
Ndiyo.
Kuna wadudu labda wakionekana, kuna baadhi ya jamii watu wanakuambia kwamba kuna msiba utatokea, wengine kuna mgeni atatokea. Wewe kuna shughuli zako umewahi kusikia kitu kama hicho?
Eh, ndiyo.
Kwa sababu wewe unadili na kuteketeza wadudu.
Kitu kama hicho nishawahi kukisikia.
Ndio.
Lakini mimi wanafikiri naona tu ni imani tu watu wanafikiria vile.
Ah, okay.
Lakini kuna mdudu fulani hivi, huyu mdudu anaitwa mjusi.
Mjusi.
Ehe, mijusi bwana, watu wengi huwa wana, yani sijui kama ni dhana, lakini huenda ikawa pia ni kweli. Wanasema huwa wana madhara na wana shida katika mazingira wanapokuwepo kule ndani yani.
Ah, okay. Kama yapi? Yani wewe najua wewe unafanya kazi kwenye engo hiyo sana.
Rai za watu ni nyingi. Kuna wengine wanaamini kwamba mjusi anakuwa na sumu ambayo anaweza akaingia kwenye chakula au akadumkia kwenye maji akasababisha madhara. Wao watu wanaweza kutumia yale maji au akadumkia kwenye mafuta. Kwa hiyo wakitumia yale maji au vile kile chakula wanakufa. Kwa hiyo naamini hivyo. Lakini wengine wanasema kwamba huyu mjusi ana, yani ni kama roho fulani hivi yani ya uadui.
Ah, okay. Yani ukimuona ndani.
Lakini kuna mtaalamu mmoja yeye aliniambia kwamba mjusi au mende huwa anasababisha madhara kwenye mfumo wa hewa, yani hewa anayoitoa inasababisha kama vile mabalango, mapunye, yani huyo ni mtaalamu aliniambia hivyo kwamba ni hewa anayotoa ni carbon dioxide ambayo inaweza kuleta madhara kwa binadamu.
Ah, okay. Hiyo ni kisayansi zaidi yani.
Sasa watu ni wengi wanazungumza kwa namna wanavyojua, lakini kwangu mimi, kwa upande wangu mimi najua wadudu wana madhara, wana athari, lakini pia ni miongoni mwa ni viumbe ambao kama wanapokuwa mazingira ya ndani ustaarabu unakuwa sio mzuri.
Okay. Na kuna ndio. Ah, okay. Na lakini kuna watu wanapandikiza pia kuna imani za kishirikina kwamba labda ukiona jusi ndani, labda mijusi ile wanaita mijusi kafiri.
Ndio, ndio.
Wanasemaga kwamba ina noma, sijui ina nini. Si umewahi kusikia kitu kama hicho?
Vitu tena sana kwa sababu mimi niko nauza hizi dawa za kuua wadudu kama hao mijusi, mende, nini, lakini kila mmoja unakuta mwingine anakuambia hii bwana ni kitu kiumbe kibaya sana hichi kuwa ndani.
Yes, kabla hatujaendelea mbele, leo nitaka nikupe mchongo mmoja wewe ambaye unafanya biashara ya vifaa vya simu popote pale ulipo Tanzania. Leo nilitaka nikuambie kwamba Wabike Phone Accessories wamefungua milango ya kukua pamoja na wewe mfanyabiashara mdogo mdogo, hata mfanyabiashara mkubwa ambaye uko mkoani na ulikuwa unahitaji kupata hizi bidhaa za vifaa vya simu na vitu vyote vinavyohusiana na simu. Hebu unaweza ukawacheki Wabike Phone Accessories ili muweze kukua pamoja. Wewe unaandika tu oda yako, unatuma WhatsApp kupitia namba hizi hapa. Unaweza ukaandika oda yako na ukatuma kupitia namba 0714 12 10 02. Mwambie uko mkoa gani na unahitaji bidhaa gani za vifaa vya simu. Utahudumiwa kwa uaminifu mkubwa sana sana sana. Wabike Phone Accessories 2025 ni kukua na kila mmoja ambaye anataka kukua kwenye biashara ya vifaa vya simu. Asante sana. Yes.
Lakini kwa kuwa mimi nafanya biashara, basi yeye akinunua akiona wadudu wameisha mijusi anapatikana Na mteja mwingine tena anakuambia bwana, kuna mtu anauza dawa ya mijusi, nimeitumia mimi nzuri, kwa hiyo anampa tena na yeye mwenyewe anampa connection, naye ananipigia. Ananiuliza swali kama hilo, mijusi wana shida gani? Mimi nawaambia mimi shida ya mijusi ninamueleza kulingana na jinsi ninavyosikiliza kwa watu.
Ah, okay. Ah, okay. Na ni mdudu gani mwingine ambao umewahi kusikia wanamuongelea vitu kama hivyo vya mijusi na mende?
Sana sana huwa wanazungumzia wadudu kama aina tatu. Sana sana wanazungumzia mende, wanamzungumzia panya, kwamba ni kwa mfano mende, wanasema mende kwa kweli kwa mazingira ya ndani wanaleta wanatia ile sio sema watu kuwasikia kinyao, wanatoka chooni wanaingia ndani, kwa wanasambaza bakteria sana.
Mm.
Lakini pia panya ndo kama hivyo anasababisha madhara mengi, hasara, na pia anasababisha magonjwa kama ya tauni. Lakini kwa mende mimi ninavyojua mende huwa anasababisha allergy, mafua haya.
Ah, mafua mafua sana.
Jinsi wanavyokuwa, kwa sababu wanakuwa yale mazingira yani yanasababisha mafua kwa binadamu.
Ah, okay. I say, da kweli hiyo umeijibu vizuri. Niko na jamaa zangu hapa wanakusikiliza.
Ndiyo.
Wakawa wanahitaji hicho kitu kwa sababu stori ni nyingi sana kuhusiana na wadudu. Kuna jamaa yangu mmoja hivi kutoka Kigoma, yeye anasema kuna mdudu mmoja hivi anakuaga kama mwekundu, ana miguu mingi, achana na jongoo.
Naam. Ndiyo. Naam. Kuna tandu au
Ah, sio tandu wala sio jongoo. Kuna mdudu anakuwa kama mwekundu, anakwambia ukimkuta yuko anachimba chini, huwa ni ishara ya msiba.
ndiyo. Sawa sawa.
Umeona, kuna wadudu kama hao, yani ukimkuta labda, kuna watu wanakwambia labda ukimkuta bundi analia sehemu ni ishara ya nini. Kwa tukataka tuwajue hao wadudu, lakini kwa sababu ishatuambia mende kidogo na mijusi, kwa hiyo sio mbaya, na imani kabisa washikaji watakuwa wamekuelewa.
Ya msiba. Ni kweli kabisa. Yaani kiufupi tu mimi ninachokiamini ni kwamba wadudu katika mazingira majumbani si rafiki sana kwamba kwa usalama, kwa sababu ni miongoni mwa viumbe ambao wanasababisha madhara.
Mm.
Umeona?
Ah, okay.
Yaani ni miongoni mwa wadudu kama mende, mbu, mijusi, nini, ni wadudu ambao wanasababisha madhara. Japo ndo hivyo watu wanachukulia kawaida na tunaona wadudu kama ni sehemu tu marafiki zetu, lakini kwa kiufupi wadudu sio wadudu wazuri. Kuna wadudu kama vile kunguni.
Yeah.
Kunguni ananyonya damu, lakini pia wanasema kunguni anaweza akanyonya damu akafika sehemu nyingine akatema akasababisha bakteria sehemu, au kwa mtu akaenda kumnyonya mtu mwingine. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza kusababisha viambukizi kutokana na hao wadudu.
Mm. Ah, okay. Hivi hawa wadudu ambao tunawateketeza hatuwezi siku moja tukawaza nje ya boksi wakawa fursa labda kwa hata kwa ajili ya chakula cha mifugo na nini na vitu kama hivyo?
Naam. Ndio. Inawezekana kabisa, maana wadudu kuna baadhi ya mifugo wanakula kama kuku.
Ndio. Wanakula
Kuku wanapenda kula, kuku, bata wanakula kula wadudu wadudu.
ndio.
Lakini sio chakula rafiki sana kwa wadudu, kama kwa wadudu, kwa hao wanyama kuku sio rafiki.
Ah, okay.
Naamini ingekuwa ni rafiki basi watu wengi wangekuwa wakikusanya wadudu kama mende nini wakipelekea mifugo yao.
Lakini nimewahi kusikia kwamba kuna kilimo cha mende siku hizi, kama ulishawahi kusikia kitu kama hicho. Sijajua kama ni hawa mende wa kawaida, yani
Hiyo mimi nimeisikia sana kwamba mende ni dili na nini, lakini kukifuatilia uchunguzi mimi sijaona mahali ambapo wanafanya vile.
yeah.
Umeona?
Eh.
Nimefuatilia sana lakini sijaona kwamba kuna mahali wamefanya mende kuwa ni dili au mende wana vitamini sijui wanasaidia nini, sijaona.
Ah, okay. Kwa sababu mende ukimwangalia vizuri ni jamii kama ya wale wadudu kumbikumbi.
Ndio.
Sijui kama unawajua wale kumbikumbi.
Kumbikumbi nawafahamu kabisa.
Ni jamii zile. Kwa hiyo nadhani wakiwa wanazalishwa kwa wingi wanaweza wakawa chakula cha kuku.
Cha kwa kuku haina shida.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba mende mtu akila ana protini fulani ambayo inasababisha mtu asizeeke, vitu kama hivyo nimevisikia sana.
Ya,
Kwa hiyo inafika mahala sasa mada kama hizi zinasababisha watu watoke kwenye kula vyakula vyao vizuri wanakula wadudu.
ya, ni kweli, ni kweli. Sema
Kwa ndivyo hivyo. Naam.
mimi nachokiamini kwenye ishu za kula inategemeana na jamii, kwa sababu wewe unadili na kuteketeza panya, sawa?
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Lakini kuna jamii wanakula panya. Wewe unaliongeleaje?
Ndio. Lipo tena, lipo kabisa.
Mm,
Kuna watu wanakula kweli hizo panya, na mimi mwenyewe nimeshashuhudia mimi mwenyewe huko maeneo ya Dodoma, baadhi ya Wagogo au Wahehe wanatumia hivyo vitu, na wao wanaita buku, wengine wanaita samaki mchanga.
mm, ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Baadhi ya watu wanatumia kwa namna ya wao wanavyoona kwamba ni chakula.
Yeah, umeona. Ya, kwa hiyo ni inategemeana tu na upande ulipo. Kwa hiyo huku nyie mnateketeza, lakini kuna watu wanawawinda ili wapate misosi. Okay, kuna kitu kingine hapa nataka nikuulize. Hivi ongezeko la watu ambao wanafanya kazi kama unayoifanya inakuletea picha gani kichwani, na huwa unatumia mbinu gani wewe kuweza kupenya sokoni?
Ndio. Kwangu mimi ninajua kwamba hivi kama unafanya biashara ya dawa za kuua wadudu na wakaongezeka watu wengine na watu wengine, maana yake inaleta pia mwamko kwamba biashara inakuwa iko vizuri kuliko vile wewe unafanya biashara mwenyewe.
Ndio, ndio. Ah, okay.
Na nafikiri ndio maana kuna mjini. Mjini ni kwa sababu maduka ni mengi, kwa population ya watu itaongezeka, umeona?
Mm, mm.
Na kwa sababu katika maisha tunaamini kupambana ndiko sehemu ya kufanikiwa, lakini kila mmoja anapambana kwa namna anayoweza.
Anayojua. Mm, mm.
Ndio.
Na unatumia mbinu gani wewe kuweza kupenya sokoni, yaani kuaminisha watu bidhaa yako ni bora kuliko bidhaa nyingine yoyote na waweze kuiona?
Kwangu mimi, kwa sababu mimi niseme mfano wa biashara yangu nafanya kama chinga, naingia mtaani na hivyo na hivyo na hivyo, umeona?
Mm,
Na takriban karibia mwaka wa pili huu. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo kuwepo, lakini kiufupi upande wa bidhaa nayoitembeza namshukuru Mungu, maana watu wanaikubali ni nzuri.
mm,
Yale matatizo ambayo watu wanapika huko ndani, pengine mijusi, mende, inatatua vizuri, umeona?
mm, mm,
Na kuna baadhi ya dawa, yani mtu kama alikuwa akitumia dawa nyingine, kama akiona dawa hii, akishaitumia basi anaachana kabisa na ile dawa, anakuwa hii ndio inakuwa best kwake yeye.
mm.
Umeona?
Ah, okay.
Na uzuri kuna dawa ambayo mimi nauza hizi za wadudu, mara nyingi hazina ile harufu mbaya, yani hazikeli ndani, mtu ana spray na haimletei shida, umeona?
Mm, mm, mm.
Kuna wengine wanafuga wanyama kama mbwa. Sasa mbwa mara nyingi ukitili viroboto, akimspray yule mbwa anakaa katika hali nzuri, umeona? Na anaona hii dawa nikispray kwa mbwa sioni kama inamsumbua, haimuashi, na anakaa vizuri na wadudu wanakuwa wameisha kabisa, umeona?
Ah, ah, oh,
Mwingine anafuga kuku, akispray kwenye banda la kuku utitiri ulikuwa ukimsumbua, utitiri unakuwa vizuri, umeona?
ah, okay.
Lakini ni nzuri sana kwa wadudu ambao wapo katika mazingira ya nyumbani kama mende au mijusi, kunguni. Yaani mtu akitumia hajutii na anakuwa ndo mteja wako wa mara zote, umeona?
Mm. Ah, ya, okay, safi sana.
Ndio hivyo.
Safi. Nina maswali mawili ya kizushi kwako. Ah, hivi upo kwenye mahusiano?
Naam. Nini?
Upo kwenye mahusiano?
Namshukuru Mungu, nina familia kabisa, na familia bwana ni kutokana na kazi yangu.
Ndi. Aha.
Nina familia, nina mke na watoto pia.
Hivi mahusiano yako yana mchango gani kwenye mafanikio ya bidhaa yako kufanya vizuri au ya biashara yako unayoifanya?
Mafanikio ni makubwa kwa kiasi chake na ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa siko kwenye familia.
Ndiyo. Ah, okay.
Maana ukiwa kwenye familia inakuwa ni kuna heshima fulani inakuwepo, lakini pia familia inakuwa ni moja ya sababu ya kukushauri wewe unachokifanya.
Ah, okay.
Ushauri unakuwepo. Kwa hiyo na pia kuna ule mtu anakutia moyo, fanya hivyo tu, endelea, usiachane na hiki kiti kilichoshikilia, basi endelea nacho, maisha yanaenda vizuri.
Mm.
Na unapokishikilia unaona kweli matokeo yanazidi kuwa mazuri, tofauti na kipindi haukuwa na familia.
Okay, safi sana. Kwa hiyo familia ina mchango mkubwa sana wewe kuweza kupiga hatua.
Yaani ni sana, na mimi naamini kabisa mtu anayefanya kitu na ana familia anakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye hana familia.
Ya, ya ni kweli kwa sababu unakuwa unajua kabisa una watu nyuma, kwa hiyo lazima upambane kwa juhudi kubwa.
Yaani mwamko unakuwa ni mkubwa na nguvu inakuwa ni ya kujituma zaidi.
Ya, ni kweli. Na swali lingine la kizushi,
Ndio. Ndio.
unafuatilia mziki?
Nakusikia vizuri kidogo.
Nakwambia unafuatilia mziki?
Muziki?
Eh,
Hapana, sio mpenzi sana mimi wa hivyo vitu, kulingana pia na imani yangu hainiruhusu.
ndiyo. Ah, okay, sawa. Basi hilo tuliache kwa sababu litakuwa linaenda nje ya nani.
Lakini kitu ambacho kinanisapoti sana pia kwenye upande wa biashara hii ni kutokana na matangazo pamoja na social media inasaidia sana, maana unaposti Facebook, Instagram, unafanya nini
Ndiyo. Ya, ni kweli, ni kweli.
Lakini pia kupitia huduma yenu inachangia, imefanya kuwa mchango mkubwa sana wa mimi hata bidhaa yangu kuwa inajulikana. Mimi naamini baada ya muda naweza nikawa nimefika hatua fulani ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi.
Aise, shukrani sana na imani itakuwa hivyo, kwa sababu swali nililotaka nikuulize la kimziki nilitaka utuambie labda ni msanii gani ambaye unamuona ni mbishi mbishi, ana tabia kama za wadudu ambao huwa ni wabishi kufa.
Naam, naam. Yaani kwa upande wa wasanii nafikiri sijui ni kama vile nimefumba macho na sioni.
Safi sana, na ni muhimu kuchagua upande ambao unaweza ukawa vizuri. Swali lingine ambalo washikaji wanataka kujua hapa ni siku gani, siku yako ngumu kazini kwako ilisababishwa na nini?
Ni kweli. Naam. Nini?
Siku yako ngumu kazini kwako, kuna shughuli ambazo unafanya ilisababishwa na nini?
Ndio. Shughuli ngumu ninazozifanya.
Siku yako ngumu, yani siku yako ambayo haikwenda vizuri kwenye shughuli ambazo unazifanya ilisababishwa na nini?
Ndio. Naam, naam.
Nini ilikuwa sababu mpaka ukasema da, leo kazini kwangu leo nimekutana na changamoto?
Ndio. Mimi huwa naamini kila jambo huwa ni kadari. Kama hautakuwa haujafanikiwa hiyo siku unaridhika. Japo kuna siku ambazo zinaweza kuwa kwa ngumu kwa mazingira nilionayo, huenda imetokea mvua.
Okay.
Maana kuna siku moja ambayo mimi niliona ni ngumu sana, nikiwa na shida, alafu pia nikawa sijamuona hata mteja mmoja.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni siku ambayo mvua ilikuwa ikinyesha na hali ya hewa ilikuwa sio nzuri.
Okay. Kwa hiyo ikawa siku ngumu kwako hiyo ambayo
Ndio, ndio. Ikawa ni siku ngumu, maana pia mahitaji yalikuwa yanahitajika hapo nyumbani.
ndio.
Hakuna chakula, hakuna nini, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa siku ngumu, lakini kwa sababu tunaambiwa hakuna siku ngumu inaweza ikashinda.
Ni kweli, ni kweli.
Lazima kuna ushindi tu baada ya hiyo siku.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Da, safi sana. Sisi tukikupa dakika 3 uweze kutusimulia ulipotoka mpaka hapa ulipo, hiyo story yako utaisimulia kwa namna gani?
Ndio, ndio. Story ya hapa nilipokuwa mpaka hapa nilipo.
Yani ulivyoanza mpaka ulipo sasa hivi kwa dakika 3 tu chap chap.
I say. Story kwa haraka haraka, kwa sababu sisi vijana huwa tunakuwa tunapitia hatua nyingi mpaka unapofika mahali ukastay, maana yake kuna mambo ambayo yamepitia.
Ndio. Yani kweli, ni kweli kabisa.
Nimeanzia mbali kidogo, lakini kwa haraka haraka nilikuwa ni kama mtu ambaye Apollo, mtu anayepambana kwenye madini huko wapi na wapi, maisha yakawa ni magumu zaidi.
Ndio.
Wakati mwingine ndio hivyo, ule mlo mmoja lakini unategemea watu akutumie ka 2000 upate chakula.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Baada ya kuona hii hali kutokana na mazingira pia yanakuwa zidi kuwa magumu, nikajiingiza mjini huku. Mjini nimekuja kama vile mtu ambaye tu natembea sijui wapi lamani, popote unaona kama itakavyokuwa ni hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa historia hiyo basi nikawa naangalia watu wanafanya biashara gani.
Ndio.
Nimeanza na nilikuwa na 1000 hiyo siku, nikanunua sumu ya mende. Mende hizi sumu za mende hizo nauza 300 300 kwa bei ya jumla, nikanunua kama tatu, nikauza kwa 1000 moja, ndio mtaji wangu ulianzia hapo, maisha yakaanza hapo.
Sio mchezo, sio mchezo.
Kwa hiyo nikawa nakomaa sumu za mende, sumu za panya mtaani, tunazunguka hivyo hivyo, sumu ya mende, panya, mende, panya, mende hivyo.
Mpaka sasa hivi.
Mwisho ikafika mahala ikafika mahala nikawa nawaza, wakati mwingine kuinunua hizo sumu na kuuzia watu, kutana na mteja, wakati mwingine masumu yenu haya hayaui bwana, mende wako vile vile, yani hii inakuwa ni changamoto tena.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ni kweli.
Kwa hiyo katika kuwaza huku na huku, ikafika mahali nikawa nafikiria kwa nini nisifanye kitu tofauti na hiki, umeona? Ndio nikawa nimefanya kitu tofauti, nikavumbua hiyo spray ambayo inaweza ikatatua shida nyingi. Mtu kama anasumbuliwa na mende na wadudu wengine pia inasaidia.
I say.
Kwa hiyo nimeanza nayo hivyo hivyo, haina lebo, haina nini, unauza hivyo hivyo mtaani mtaani, unapima pima, mtu anakuwekea hapo buku mbili, maisha yanaenda.
Ndio.
Lakini kwa sababu tunatembea barabarani, unakutana na watu wanasema, dawa yako hii mbona nzuri sana. Kwa nini usiboreshe hivi ikawa nzuri, ikawa na muonekano mzuri na ukauza kwa thamani nzuri. Kwa hiyo ndo hapo nilipofikia.
I say, safi sana.
Nilipofuata ushauri, ikawa imekaa vizuri hiyo. Nikasema sasa hapa maisha yanaanzia hapa hapa. Wakati mwingine nilikuwa nakata tamaa, pengine niachane na hizi product, niachane na hii bidhaa. Lakini kadri ninavyoona moyo unakuwepo, watu wanakubaliana na kitu unachokifanya, nikasema hiki hiki. Kwa hiyo mpaka hapo nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
I say safi. Story yako imenishtua, yani umeanza na mtaji wa buku.
1000.
Yani I say sio mchezo na unahitaji pongezi kubwa sana.
Na imani nikupe time ya kuweza kuambia watu wewe ni nani na unatokea wapi, kwa sababu tumejifunza vitu vingi, na pia kwa wale watakao kuwa wanahitaji huduma yako utawawekea namba ya simu pia.
Nashukuru sana. Naam, naam. Ndiyo.
Ndiyo, karibu sasa.
Mimi nafahamika kama Ibrahim.
Ndiyo.
Ndiyo, lakini nipo mkoa wa Arusha.
Ndiyo.
Ni mpambanaji kama wapambanaji wengine.
Ndiyo.
Ninajihusisha na kuuza dawa za wadudu. Hizi dawa inaitwa JID Insect Home Spray. Ni spray ambayo inatatua changamoto nyingi sana kwenye jamii. Unaweza kuspray ndani, haina harufu mbaya na haidhuru binadamu.
Ndiyo.
Lakini pia ninafanya kazi ya fumigation.
Ndiyo.
Mtu akinihitaji mkoa wote ule, basi mimi ninafanya kukaribia, kwa sababu fumigation ninayofanya pia ni miongoni mwa dawa hizi hizi. Haitoi harufu, haikeli, mtu hahami kwake, lakini ipo katika ubora mzuri. Maana watu wengi ambao nimewapigia fumigation wanakubaliana na huduma yangu kwa asilimia nyingi sana.
Safi sana. Na namba yako ya simu kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma yako au kujua mengi kuhusiana na issue ambazo unafanya.
Ndio hivyo. Kwa hiyo naam. Namba yangu ya simu ni 0783 93 40 03. Hii ni namba ambayo inapatikana WhatsApp, lakini pia ukinipigia kama hivi napatikana.
I say safi sana na tunashukuru. I say shukrani sana, shukrani sana.
Naam. Nashukuru sana pia.
Yes Tanzania, leo nilikuwa na Ibra ambaye ni mmoja kati ya wapambanaji wakubwa sana. Nadhani umeweza kumsikiliza hapo. Alianza kwa mtaji wa shilingi 1000. Umeona bana. Kwa hiyo kuanza popote inawezekana. Unaweza ukaanza kama Ibra. Kikubwa ni ubongo wako unawaza nini, ndio kikubwa ambacho kinaweza kikakuokoa. So popote ulipo unaweza kuanza na ukajikuta umeinuka. So na imani kabisa tutaendelea kuwaletea wapambanaji wengi sana wa hapa hapa Tanzania na tutaendelea kujifunza vitu vingi sana. Asanteni sana. Lakini pia unaweza ukatuambia hapo kwenye comment, mtaani kwako au kwenye jamii yako kuna wadudu huwa wakionekana wanaashiria kitu, na kama wapo ni wadudu gani? Hem, tuambie kupitia comment hapo. Mpaka wakati mwingine tena. Chao.